Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema, mmeshiriki katika misa takatifu. Mungu anaendelea kuwalinda. Huwa anasema Jumapili, yaani kama wewe sio mgonjwa ni lazima ushiriki katika misa takatifu. Usikae nyumbani, usiseme nimeshiriki misa ya TV. Hapana. Nenda katika misa takatifu, ukaombe pamoja na wenzako, ukapokea Ekaristi, ukasikiza mahubiri. Na hivyo ndivyo inapaswa kufanywa. Kwa hivyo roho ya uvivu tuache, tushike njia za Mungu. Tunapoendelea na msimu wa Kwaresma, tuendelee na kujirudia tukishikilia vile vipengele vitatu: kusali, kufunga na kutoa sadaka. Kusali, kufunga na kutoa sadaka. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya 7 mstari wa 36 hadi 43. Mfarisayo mmoja alimwalika Yesu kula chakula nyumbani kwake. Akaingia nyumbani kwa huyo Mfarisayo, akakaa kula chakula. Basi katika mji ule kulikuwa na mama mmoja mwenye dhambi. Alipopata habari kwamba Yesu yuko nyumbani kwa huyo Mfarisayo, alichukua chupa ya alabasta yenye marashi, akaja akasimama karibu na miguu ya Yesu akilia, na machozi yake yakamdondokea Yesu miguuni. Huyo mwanamke akaipangusa miguu ya Yesu kwa nywele zake, kisha akaibusu na kuipaka yale marashi. Yule Mfarisayo aliyemwalika Yesu alipoona hayo, akawaza moyoni mwake, kama mtu huyu angekuwa kweli nabii, angejua huyu mwanamke ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia huyo Mfarisayo, Simoni, ninacho kitu cha kukuambia. Naye Simoni akamwambia, ndiyo mwalimu, sema. Yesu akasema, watu wawili walikuwa wamemkopa mtu fedha. Mmoja alikuwa amekopa dinari 500 na mwingine 50. Waliposhindwa kulipa madeni yao, huyo mtu aliwasamehe wote wawili. Sasa ni yupi kati ya hao wawili atampenda zaidi huyo bwana? Simoni akamjibu, ni dhahiri kwamba yule aliyesamehewa deni kubwa zaidi Atampenda zaidi yule bwana. Yesu akamwambia, sawa. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Mada yetu ya leo ni kama mtu huyu angekuwa kweli nabii, angejua huyu mwanamke ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Kama mtu huyu angekuwa kweli nabii, angejua huyu mwanamke ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Kuna watu wengi wako na hii tabia ya kutafakari sana kuhusu dhambi za watu na wanasahau nao pia ni wenye dhambi. Kuna hiyo tabia, tunaongea, tunatafakari jinsi watu fulani wako na dhambi sana, tunasahau na sisi pia ni wenye dhambi. Alafu unashinda hapo ukiongea kuhusu dhambi za mtu fulani, na yeye amechukua hatua ya kwenda kwenye maungamo, na wewe umebaki kwa kuongea. Sasa nani mwenye ako na dhambi? Ni wewe. Yeye ametambua kweli mimi niko na dhambi, wache nimwende nani? Mwenyezi Mungu. Na wewe uko hapo unamsema vile yako na dhambi nyingi, unabaki na dhambi zako. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja kwenye parokia fulani ambayo nilikuwa nafanya kazi, wamama fulani waliniambia, Father, hatutaki mama fulani na mama fulani wapanguze altari na watengeneze altari. Nikauliza, kwani wako na shida gani? Akaniambia, Father, wewe hujui huko mtaani wako na dhambi nyingi, kwa hivyo hawastahili kuja kupanguza altari au kupanga altari, hata kuchukua tu masomo hawastahili, wako na dhambi nyingi, tutakuja kuambia zile dhambi wanafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tunachukua muda wetu badala ya kutafakari juu ya maisha yetu, juu ya jinsi tumemkosea Mwenyezi Mungu, tunashinda tukitafakari jinsi watu wengine wamekosa sana na hawastahili kusonga mbele zake Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nawapongeza watu kama hawa. Kwa sababu gani? Wamejitambua, mimi ni mwenye dhambi, nahitaji kusonga kwa Mungu ili Mungu anisamehe. Nahitaji kusonga kwa Mungu ili Mungu anisamehe. Hizi dhambi nimemkosea Mungu. Huyu mama ambaye mnamsema Yeye amemkuja kwake Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnapoteza wakati kumuongelea, kumsengenya vile yuko na dhambi, vile ni mchafu, lakini tayari ashapiga hatua na kuja kwa Mungu kuweza kuomba msamaha. Na wewe umebaki na utakatifu wako ambao sio utakatifu, kwa sababu unaishi maisha ya kifarisayo, kuonyesha tu watu kwamba wewe ni mtakatifu, ila hali wewe sio mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu mama ambaye anaonekana ako na dhambi sana amepiga hatua na kuenda kwa Kristo, mpaka huyu Mfarisayo anasema kama mtu huyu angekuwa kweli nabii angejua. Na amesahau kwamba Kristo alikuja kwa wenye dhambi. Kristo alikuja kwa wenye dhambi, kuokoa wale ambao walikuwa wamepotelea kwa dhambi, kama huyu mama mwenye dhambi. Yeye amesema nitajipeleka mwenyewe na hata sitasema chochote, lakini najipeleka kwa sababu niko na dhambi. Hauwezi uka interact na Jesus ubaki jinsi ulivyokuwa. Baadaye huyu mama anarudi nyumbani akiwa amesamehewa dhambi zake zote na ameanza maisha mpya. Na wewe umebaki hapo ukimuongelelea, umebaki hapo ukimsengenya, umebaki hapo ukimsema jinsi yuko na dhambi nyingi sana, jinsi dhambi zake zilimtoa kwenye ndoa, jinsi dhambi zake zilimfanya akae vibaya, jinsi dhambi zake ni kubwa hata hastahili kujiunga na kikundi chochote cha kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tubadilishe mwenendo. Tusiwe watu wa kupoteza muda kuzungumza kuhusu dhambi za watu, kuhusu vile watu wengine wako na dhambi sana. Unapoteza muda wako badala ya wewe kujitathmini, kujiangalia, kujirudia na kutambua kule ambako umemkosea Mwenyezi Mungu na kupiga hatua ya kuja kwenye altari, kuja kwenye mikono za Kristo na kuomba msamaha. Tayari wewe ni Mfarisayo. Mfarisayo wanaishi maisha ya pretense, ya kujidanganyisha. Hiyo inamaanisha anajidanganyisha ni mtakatifu, lakini sio mtakatifu, ni mwenye dhambi tu kama huyu mama. Sasa anajidanganyisha watu wafikirie ni mtakatifu, kutengeneza picha yako huku nje. Watu wa nje wafikirie tuko na mtakatifu, lakini ukweli ni kwamba tuko na mfarisayo, tuko na mwenye dhambi, Tuko na mtu ambaye ni mnafiki, anayoongea sio, anachotoa sio, hana roho mzuri, ni mwenye dhambi tu kama huyu mama. Tofauti, huyu mama amepiga hatua na kujisalimisha kwake Mwenyezi Mungu. Amepiga hatua na kuja kuomba toba kwake Mwenyezi Mungu. Amepiga hatua na kuja kuomba msamaha kwake Mwenyezi Mungu. Wewe baki hapo na maneno zako ukimsengenya, ukimuongelelea vile amevaa. Hata ona vile amevaa na anaenda church. Oh, amevaa trouser. Huyu mama ako na dhambi sana. Sasa yeye anasali na wewe unaangalia trouser yake. Ulikuja nini church? Ulikuja nini church? Ni wakati wa kujitathmini, sio kuangalia maisha ya watu, sio kutathmini, sio kujadili dhambi za watu, jinsi watu wengine wako na dhambi sana, kana kwamba wewe ni mtakatifu sana, kana kwamba wewe umekamilika. Mimi na wewe hatujakamilika. Sisi wote tunahitaji huruma na msamaha wake Mwenyezi Mungu. Na huruma na msamaha wake Mwenyezi Mungu ni kwa wale tu ambao wamepiga hatua na kuenda kwa Kristo na kujisalimisha na kusema kwamba kweli mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msamaha. Mimi ni mwenye dhambi, nahitaji huruma yake Mwenyezi Mungu, nahitaji msamaha wake Mwenyezi Mungu. Acha kiburi, acha unafiki. Piga hatua, kuja kwa Mungu, omba toba, omba msamaha, enda kitubio, acha kuzungumza juu ya watu wengine. Wacha kuzungumza juu ya watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja mtu aliniuliza, Father, tukiona mtu anakuja kupokea Ekaristi na tunajua vizuri alifanya dhambi, tumutoe kwa laini? Nikamwambia, peleka ujinga wako kwa mbali sana. Kwa sababu gani? Kwani wewe ndio askari wa kuchunga dhambi zake? Pili, unajua huyu mtu alipo, hata kama ulimuona akitenda dhambi jana mchana, unajuaje jioni alikuja kitubio? Unajuaje hata kabla ya misa ameongea na padri, ameenda kitubio? Kwa hivyo hatuna hata haki ya kuanza kutajataja madhambi za watu na kujifanya judges wa kuwahukumu. Taka kujifanya sisi ndio hakimu, tuhukumu hao watu na tuseme vile hao watu wametenda dhambi nyingi kuliko sisi.
Kuliko sisi. Unapoteza muda wako. Unapoteza muda wako ambao ungetumia muda huo kutengeneza mahusiano yako na Kristo, na kazi yako unatumia muda wako kuongea juu ya watu wengine. Haitakusaidia. Haujui ni wakati gani huyu mtu alienda kitubio. Haujui huyu mtu alijitolea kiwango kipi. Haujui. Haujui huyu mtu alijitolea kiwango gani, ametafakari namna gani, mtu ametafakari mpaka ameenda kwa Kristo. Anajua mimi ni mwenye dhambi, lakini najua ninapoenda kwa Kristo nitatoka hapo nimetakatifuzwa, nitatoka hapo nimesamehewa. Toka hapo nimesamehewa. Toka hapo nimesamehewa. Yaani mtu ako mahali ambapo anasafishwa na wewe unafikiria hastahili kwenda kusafishwa. Kumbukeni Kristo mwenyewe amesisitiza kwenye Injili kila wakati kwamba nilikuja kwa watu kama hawa. Wakina nani? Wenye dhambi. Watu sio tu wenye dhambi, ni wenye dhambi ambao wako tayari, wamejitambua mimi ni mwenye dhambi, wanakuja kwake kusamehewa. Sio watu kama wewe ambao muko tu kuzungumza na kusengenya wengine jinsi wako na dhambi, na wewe unafikiria wewe uko mtakatifu. Wewe unaona uko mtakatifu sana, na hawa watu wengine wako na dhambi nyingi nyingi nyingi. Hauna nafasi ya kutafakari kuhusu yale ambayo unatenda. Uko na nafasi ya kutafakari juu ya dhambi za watu wengine. Oh, nilimuona. Umaijua mtu anaweza kuona ukiongea na mtu. Tuseme wewe ni msichana, wewe ni mama, ukiongea na mbaba, unaongea na kijana, au wewe ni kijana, unaongea na msichana, unaongea na mama. Watu wataanza kuongelea vile uko na dhambi, hata hawajui ulikuwa unamuuliza nini. Na hawataki kujua. Na mimi nakuambia songa mbele, isikusumbue, waacha waongee, wabaki na labda zao, wabaki na maongezi yao. Wewe piga hatua, songa mbele. Mungu aonaye kwa siri anayajua yote.
Mungu aonaye kwa siri anayajua yote. Sasa mpaka huyu mtu amefikiria inakaa Yesu sio nabii wa ukweli. Ameanza kufikiria hivyo. Inakaa Yesu sio nabii wa nini? Wa ukweli. Angekuwa nabii wa ukweli, angejua huyu mtu ni wa namna gani. Na pengine angemfukuza kwamba mimi ni mtakatifu, sitaki kuongea na watu wenye dhambi. Mungu hafanyi kazi hivyo. Mungu sio mwanadamu wa kuanza kupakua watu kwa misingi ya dhambi. Tujirudie na tuchukue muda wa kutafakari juu ya makosa zetu, sio juu ya makosa au dhambi za watu wengine. Jinsi watu wengine hawastahili. Tumesahau kwamba hata kama hatustahili, hata kama hawastahili, Yesu anatustahilisha kwa kutuondolea dhambi zetu na kututakatifuza. Yesu anapokuondolea dhambi na kukutakatifuza, unakuwa mtu tofauti. Yesu anapokuondolea dhambi na kukutakatifuza, unakuwa mtu tofauti. Unakuwa mtu tofauti. Unakuwa na usafi wa moyo. Unang'aa. Unang'aa. Ni wakati wa kubadilika na kuanza kujiangalia we mwenyewe. Jue siku moja mtu alipewa tochi ya kumulika usiku wakati anatembea. Sasa usiku badala ya kujimulikia aone anakanyaga wapi, anamulika watu wengine. Baadaye akajikwaa, akaanguka kwa shimo. Hivi hayo ndio inafanyika dakika hii. Watu wanamulika madhambi za watu wengine. Oh, huyu ako na dhambi, oh, huyu alienda na mke fulani, oh, sijui huyu alifanya nini, oh, sijui ni mwizi, huyu sijui ni mlevi, huyu sijui nini. Badala ya kuangalia yale ambayo yanasaidia wewe, ama yale ambayo ya kujiangalia wewe mwenyewe, alafu mwishowe unajikwaa, mwishowe unaanguka kwenye shimo. Ni mara ngapi tumeambia watu, wewe pombe zako zimekupeleka kanisani usumbue mafadha. Baadaye huyo mtu anabadilika, anaacha, anaongea na mafadha, wanamsaidia, anaacha maisha ya mapombe, anaanza kuwa mtu mzuri, anajiunga na jumuiya, anakuja misa, maisha yake ya sakramenti inakuwa vizuri. Na mlisema mapombe zake zimempeleka wapi? Kanisani. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hivyo mimi na wewe, chukua muda wa kutafakari kuhusu wewe mwenyewe. Acha kutafakari, tafakari kuhusu dhambi zako wewe mwenyewe. Unajijua, unajua mavitu ambazo unafanya. Hata kama unadanganya watu wewe ni mtakatifu, unajua vitu ambazo unafanya. Tafakari kuhusu wewe mwenyewe. Tafakari kuhusu wewe mwenyewe. Tafakari kuhusu maisha yako. Acha kutafakari kuhusu watu wengine. Acha kutafakari kuhusu dhambi za watu wengine. Unapoteza muda, haitakufaidi. Hao watu ambao unatafakari kuhusu dhambi zao wamepiga hatua, wako mbele, wamesamehewa, wameunganika, wamerudisha mahusiano yao mazuri na Mwenyezi Mungu. Na wewe bado uko hapo unaongea juu yao. Na wewe bado uko hapo unajipotezea wakati na kuongea juu yao. Shida yako ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, shida yako nini? Umekuwa Mungu? Umekuwa Mungu? Umekuwa Mungu kwamba unachunga chunga dhambi za watu? Kwa hivyo wanaoongelea juu ya watu, acheni kupoteza wakati wenyu, muda wenyu wa kutafakari neno la Mungu, ya muda wenyu wa kuishi maisha matakatifu, muda wenyu wa kuchukua hatua na kujipeleka kwa Kristo. Mnapoteza muda mnapoongelelea watu wengine jinsi walivyo na dhambi, ukifikiria wewe uko mtakatifu. Ukifikiria wewe uko mtakatifu. La, hauko. Wote mko na dhambi, lakini huyu mama amekushinda, maana amepiga hatua na kumwendea nani? Kristo. Amepiga hatua na kuenda kwake Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu, hali yangu sio mzuri, nimekosa, nimekuja unisamehe. Na atatoka hapo amesamehewa. Atatoka hapo amesamehewa dhambi zake. Na wewe utabaki hapo na dhambi zako. Utabaki hapa na dhambi zako ukiendelea kufikiria jinsi wewe uko mtakatifu kushinda watu, na ila hali wewe ndio mwenye dhambi kabisa. Unajua ile dhambi ya kufikiria mimi niko mtakatifu kuliko watu wengine ni dhambi mbaya sana.
Dhambi mbaya sana. Mimi niko mtakatifu, nyinyi mko na dhambi. Inamaanisha simuhitaji Kristo aniokoe. Hivyo ndivyo inamaanisha. Hiyo ni dhambi kubwa kubwa sana kuliko hata hizi dhambi ambazo mnaona za uasherati za nini, kwamba kukuja kwa Yesu hapa ulimwenguni ni kwa bure. Hivyo ndo najaribu kusema. Sikuwa na muhitaji kwa sababu mimi ni mtakatifu sana. Sikuwa na muhitaji kwa sababu mimi ni mtakatifu sana. Ni dhambi mbaya sana. Namaanisha hata kufa kwa Yesu pale msalabani kulikuwa kwa bure, haukuhitaji. Kwani Yesu ni mjinga akufe pale msalabani kwa ajili yetu? Kwa hivyo kila mmoja wetu jirudie. Ni muda wako wa kujiangalia. Ni muda wako wa kujitathmini. Ni muda wako wa kuangalia maisha yako. Ni muda wako wa kuangalia uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, uhusiano wako na wenzako uko namna gani, ili kule ambako umekosea uweze kuomba toba, uweze kuomba msamaha, ukasamehewe, ukaishi vizuri, ukarudishe uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Acha mdomo. Acha mdomo. Acha mdomo. Acha kufikiria dhambi ziko kwa mikono za watu wengine na wewe huna dhambi. Na kwanza huyu mfarisayo ni fake sana. Yesu amekuja kwake, yeye amemwalika tu kula, lakini huyu mama ambayo yeye anaona ako na dhambi nyingi amechukua advantage, ametumia fursa hiyo kupata msamaha wa dhambi. Yaani mtu akuje kwa Yesu akuje kwako, watu wengine wasamehewe na wewe ubaki hivyo hivyo. Hivyo ndivyo maisha yetu yuko. Unapata hata fursa za kusonga karibu na Mwenyezi Mungu. Watu hawatumii fursa ambazo ziko karibu na wao. Fursa za sala, za maombi, za kuongea na mapadri wawasaidie, hawatumii. Unapata watu wanatoka nje wanatumia hizo fursa, na wanatoka hapa wamesamehewa, wanatoka hapa wamebarikiwa, wanatoka hapa na mwanzo mpya, wamerudisha uhusiano wao na Mwenyezi Mungu. Toka hapo wamerudisha uhusiano wao na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Toka hapo amerudisha uhusiano na Mwenyezi Mungu. Na wewe ambao ulimwalika Yesu kwako, umebaki hapo kwa sababu hujatumia hiyo fursa ya Yesu kuja kwako, kwa nyumba yako, kujirudia, kuomba toba, kuomba msamaha na kumpa kesi yako aishughulikie. Haujatumia huo muda. Huwa naangalia hata kwenye huduma ya uponyaji ambayo mimi Padri Aka niko ndani yake. Unapata kwa parokia ambazo nimefanya kazi, unapata watu wengi ambao wanakuja maombi, ushauri, kuona padri kusaidiwa, wanatoka maparokia za nje, wanatoka madhehebu zingine. Na wale ambao wako kwenye hiyo parokia hawakuji. Lakini ukishatoka, ukishahamishwa, ndio wanaanza kukumbuka kwamba ulikuwa mtu wa umuhimu. Hasa wanaanza kukufuatafuata na simu, kukufuatafuata upande magari, uko wapi tukuje? Ila hali walikuwa naye hapo na hawakumtumia. Yesu ako kwa nyumba ya Mfarisayo, hamtumii, yeye anaongea kuhusu dhambi za huyo mama. Na mama ametoka kwa jirani, amekuja, amefaidika. Hiyo ndio inafanyika. Yesu angelazimisha huyo Mfarisayo amwambie hata wewe uko na dhambi kuja. Hapana. Mwenyewe jitafakari, chukua hatua, sema a, maisha yangu sio mazuri. Nachukua hatua, naenda kwa nani? Kwa Yesu. Naenda kwa Yesu. Chukua hatua. Tumia fursa ambapo mko na Yesu kwa nyumba yako. Tumia fursa ambapo uko na mapadri kwa parokia yako. Acha kupoteza muda kuwapiga vita. Fanya nini? Tumia muda huo kuja ufaidike. Utakuja juta baadaye. Watu wamefaidika, watu wamefaidika, na wewe umebaki hapo na kuongea yako. Watu wamefaidika na wewe umebaki hapo na mdomo yako ukiongeongea. Ukisema vile wako na dhambi, ukisema vile hawastahili, na Mungu mwenyewe amewastahilisha tayari. Mungu amewastahilisha tayari. Mungu amewastahilisha tayari. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu Mfarisayo alimwalika Yesu kula chakula nyumbani kwake. Mfarisayo kwanza ni watu nimewambia ni watu wa unafiki, kujifanyafanya tu. Kwanza anataka watu waone tu wao nimealika Yesu. Hamwaliki ili amtumie Amuondolee dhambi. Hapana. Kuja tu watu wajue hata mimi nilimwalika Yesu na alikula kwangu. Kwa hivyo hata mimi ni mtu mkubwa. Tena Yesu hawezi enda kwa mtu ambaye yuko na dhambi. Ndio maana alikuja kwangu. Yaani kuonyesha tu watu. Tuachane na Ukristo wa show. Hatuko kwenye show off. Hatuko kwenye show off. Hatuko kwenye show off. Unapoteza wakati kujionyesha jinsi wewe uko mtakatifu na watu wengine wako na dhambi. Oh, watu jinsi wewe ulivyo Mkristo full. Jinsi wewe unampenda Yesu kabisa kuliko watu wengine. Na watu wengine wamenyamaza tu, haujui wanafanya nini. Wanamwendea kwa Yesu, wanakubali makosa yao mbele ya Yesu. Yesu anawasamehe makosa zao, wanaanza maisha mpya, na wewe unabaki kwa Ukristo wa mdomo. Tumsifu Yesu Kristo. So, unajua kuna Wakristo wa mdomo. Kwambia jinsi wao wako na wokovu mkubwa, wameokoka nini na nini, wanampenda Yesu, lakini wamesahau kwamba kila wakati tunamkosea Mungu, kila wakati tunatenda dhambi, tunahitaji huruma yake, tunahitaji msamaha wake, tunahitaji huruma na msamaha wake Mwenyezi Mungu. Basi katika mji ule kulikuwa na mama mmoja mwenye dhambi. Sikiza jinsi anavyoelezewa huyo mama. Ni mama lakini ni mwenye dhambi. Alipopata habari kwamba Yesu yuko nyumbani kwa huyo Mfarisayo, alichukua chupa ya alabasta yenye marashi. Mama mwenye dhambi alipopata habari kwamba Yesu yuko kwa Mfarisayo, alichukua chupa yake yenye alabasta, chupa ya alabasta yenye marashi. Tulipokuwa tunafundishwa tuliambiwa haya mafuta yalikuwa very expensive. Huyu mama alikuja jinsi alivyo. Wewe ambaye unanisikiliza, usiogope kuja kwa Yesu jinsi ulivyo. Wamesema wewe uko na dhambi, kuja hivyo. Yesu hata kufukuza. Kwanza Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hivyo kuja jinsi ulivyo na hizo dhambi zako. Usiseme mimi niko na dhambi siendi. Kuja kwa Yesu jinsi ulivyo. Yesu ambaye ni Mungu wetu anatupokea jinsi tulivyo. Bora wewe umepiga hatua na kuja kwake. Bora wewe umepiga hatua na kuja anakupokea, anatupokea jinsi tulivyo.
Anatupokea jinsi ulivyo. Acha watu waseme uko na dhambi, wewe kuja jinsi ulivyo. Usiogope. Ulimwengu umekucategorize kwamba wewe ni mtu wa dhambi. Wewe kuja hivyo, isikusumbue. Wacha wakuongee vile wewe sijui ni malaya, vile wewe sijui nini, vile wewe una adabu, vile wewe sijui umefanya nini. Wewe kuja kwa Yesu jinsi ulivyo. Yesu hutupokea jinsi tulivyo. Wewe piga hatua kuja kwake. Piga hatua kuja kwake. Piga hatua kuja kwa Yesu. Atakubadilisha jinsi ulivyo. Jinsi ulivyo. Acha comedy. Kuja jinsi ulivyo. In fact, Yesu anahitaji uje jinsi ulivyo ili akuweke sawa. Wacha waseme wewe uko na dhambi. Wacha waseme uko na dhambi, lakini wewe njoo kwa Yesu jinsi ulivyo, naye atakuweka sawa. Huyu mama akasema, akakuja na marashi. Alikuja na marashi, akaja akasimama karibu na miguu ya Yesu, yake Yesu akilia, na machozi yake yakimdondokea Yesu miguuni. Huyo mwanamke akaipangusa miguu ya Yesu kwa nywele zake. Hiyo inamaanisha aliinama na kusujudu. Ndio upanguze miguu za mtu ambaye amekaa na nywele zako, inamaanisha. Kwa nini unafikiria Yesu alibeba miguu hivi juu panguza? Hapana. Yesu si amekaa, machozi inamdondokea miguuni, aliinama na kupanguza. Ishara ya kuvunjika moyo, ishara ya kuwa sorry. Ninamaanisha alilia sana, ndio machozi yaanze kupanguza miguu kama maji. Inamaanisha huyu mama ni kilio cha kujuta. Najuta kwa kutenda dhambi. Najuta kwa kukosea. Najuta hata kwamba hata kama niko na dhambi nimekuja na hata hujanifukuza. Ulimwengu ulikuwa umesema mimi ni mwenye dhambi nisifike kwako, lakini umeniacha nimefika. Ni machozi ya kujuta, ni machozi ya furaha, ni machozi ya nashangaa, kumbe naweza kubalika. Ujue kuna wakati mwingine watu wanaweza kufanya ufikirie kwamba haukubaliki mbele ya Mungu. Kuna watu wanakufanya hivyo.
Unasikia watu wanakuambia, kwa mfano, unapata watu wamewambia mtu hivi, wewe kesi yako ni kubwa, uko na dhambi nyingi, uko na mashetani mingi, uko sijui nini, lazima tuende kwa mlima tufunge, tusali, ndio sasa next time ndio tuende na wewe ili tuwe tumefungua njia, kwa sababu wewe mambo yako ni magumu sana. Acheni kudanganya watu. Yesu anapokea watu jinsi walivyo. Acheni kujifanya deputy Jesus kwamba ninyi ni watakatifu sana, watu wengine ndio wako na dhambi. Kwa hivyo mnaanza kuchagua, wewe utaenda kumwona, wewe hutaenda. Nani alikwambia? Hizi vitu zilianza lini? Kwa hivyo huyo mwanamke akaipangusa miguu ya Yesu kwa nywele zake, kisha akaibusu na kuipaka yale marashi. Imagine, marashi yake very expensive. Sina cha, kwa sababu ya yale ambayo naenda kufanyia kusamehewa dhambi, mimi sina cha, nampaka marashi ili nitoka hapa na marashi ya usafi wa moyo. Ili nitoka hapa na ukisha samehewa dhambi, yani sasa uko na marashi ya usafi wa moyo. Marashi ya usafi wa moyo. Amefanya kitendo ambacho kimebaki kwenye historia, na wale ambao wanafikiria wao hawana dhambi, wao wanafikiria huyu mwanamke ni mwenye dhambi sana, hawako kwenye historia ya mambo makubwa ya wokovu, ya matendo makubwa ya imani. Kienda hata kwenye bookshop kubwa za kanisa zile kubwa kubwa, ukienda sijui wapi, utapata hata kuna mafuta ya alabasta. Ni kwa sababu huyu mwenye muliona ako na dhambi, alitumia kile ambacho uko nacho, haya marashi, mafuta, kuja kupaka Yesu. Hakukataa kwamba yeye sio mwenye dhambi. Jinsi wewe unajidanganyisha wewe sio mwenye dhambi na wewe ni mwenye dhambi. Hakukataa, alikubali. Alikubali kwamba yeye ni mwenye dhambi. Na tunaona sasa amesaidika. Tunaona sasa mambo yake yameenda vizuri. Yule mfarisayo aliyemwalika Yesu alipoona hayo akawaza moyoni mwake. Unajua kuna watu wengi wanawaza, wanatuwazianga mambo mabaya, wanawazanga mambo mabaya kutuhusu. Hawasemi, wanasema vile kanajifanya tu ni katakatifu, tunakajua. Wanawaza vitu kama hizo katika moyo.
Na waza mambo kama hayo, jinsi watu wengine wako na dhambi na wao wako watakatifu, ila hali wenye dhambi ni wao. Na watakufa kwenye dhambi zao kwa sababu hawataki kuchukua hatua ya kuja kwenye Yesu, hata kama Yesu yuko kwa nyumba yao. Imagine daktari ako kwa nyumba yako na unabaki na ugonjwa wako, Shida yako nini? Kwa sababu ulikuwa unaongea juu ya watu wengine. Hata umemlisha chakula kwako amekula, lakini hauje take advantage ya Yesu kuwa katika nyumba yako na ubadilike na uombe toba, uombe msamaha, uje take advantage. Sasa huyu anawaza tu moyoni mwake, kama mtu huyu angekuwa kweli nabii, angejua huyu mwanamke ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Unawaza nini kuhusu watu? Unawaza nini kuhusu watu? Watu wanatumia fursa. Wewe ndio umemwalika Yesu kwako. Wanatumia fursa kurudiana na Yesu, kuacha maisha ya dhambi, na wewe uko hapo ati unawasengenya, na wewe uko hapo ati unaongea juu yao. Kama mtu huyu angekuwa kweli nabii. Yaani mpaka mtu anafikiria Yesu sio nabii, sio Mungu, kwa sababu tu mwanamke mwenye dhambi amekuja miguuni mwake. Huyu mwanamke amejiunganisha na Mwenyezi Mungu, na Mfarisayo yuko tu na Ukristo wa mdomo. Yaani tuache Ukristo wa mdomo, kuongea tu jinsi sisi ni watakatifu, jinsi sisi tuko na wokovu mkubwa, bila kuweka hizi vitu in practical life, maisha ya kila siku. Maisha ya kila siku. Acha kupoteza muda wako ukiona dhambi za watu, umesahau kuangalia za kwako. Unapojiangalia kwenye kioo unaona nani? Naona mimi mwenyewe. Iwe hivyo, wewe angalia dhambi zako. Acha kuangalia watu wengine, jinsi watu wengine wako na dhambi kuliko wewe.
Yesu akamwambia huyo Mfarisayo, Simoni, ninacho kitu cha kukuambia. Naye Simoni akamwambia, ndiyo mwalimu, sema. Yesu akasema, kumbuka Yesu ashajua kwamba unaangalia tu dhambi za watu, hutaki kuongea juu ya za kwako. Watu wawili walikuwa wamemkopa mtu fedha. Mmoja alikuwa amekopa dinari 500 na mwingine 50. Waliposhindwa kulipa madeni yao, huyo mtu aliwasamehe wote wawili. Sasa ni yupi kati ya hao wawili atampenda zaidi huyo bwana? Simoni akamjibu, ni dhahiri kwamba yule aliyesamehewa deni kubwa zaidi atampenda zaidi yule bwana. Yesu akamwambia, sawa. Baadaye Yesu akamwambia, tukiendelea kusoma ile somo tunaona, alafu akamgeukia yule mwanamke na kumwambia Simoni, unamuona huyu mwanamke? Sivyo? Basi mimi nilipoingia hapa nyumbani kwako hukunipa maji ya kunawa miguu yangu, lakini mwanamke huyu ameniosha miguu yangu kwa machozi yake na kunipangusa kwa nywele zake. Wewe hukunisalimu kwa kunibusu, lakini huyu mwanamke tangu nilipoingia hapa amekuwa akiibusu miguu yangu. Wewe hukunionyesha ukarimu wako kwa kunipaka mafuta kichwani, lakini huyu mwanamke amefanya hivyo kwa kunipaka mafuta miguu yangu. Kwa hiyo nakuambia amesamehewa dhambi. Yaani vitendo ambazo huyu Mfarisayo alikuwa anafikiria ni za upuzi, kumbe Yesu alikuwa anazichukulia ni za umuhimu sana. Kwa hivyo nakuambia amesamehewa dhambi zake nyingi kwa kuwa ameonesha upendo mkubwa. Kwa hivyo hasa nani alikuwa host? Nani alikuwa host? Sasa ni kama huyu mwanamke mwenye dhambi ndiye alikuwa amemwalika Yesu, sio huyu mtu, kwa sababu amechukua advantage ya Yesu kuwa hapo. Mwenye kusamehewa kidogo hupenda kidogo. Basi Yesu akamwambia yule mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Na hayo ndio maneno ambayo tunahitaji kusikia sisi kama Wakristo, kwamba tumesamehewa dhambi zetu. Kwa hivyo tunaomba Mungu siku ya leo, Jumapili ya leo, Mungu atusaidie tuwe Wakristo wa ukweli, sio Wakristo wa kukaa na kuangalia tu dhambi za watu. Tuwe Wakristo wa kutambua kwamba mimi niko na dhambi na nichukue hatua nije kwa Yesu niondolewa dhambi. Tuache kuona watu wengine wako na dhambi hawastahili, sisi ndio tunastahili. Tutapoteza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwamba unaendelea kutuongoza hasa kwenye kipindi cha Kwaresma, tukiendelea kutafakari juu ya vile vipengele vitatu: sala, kufunga na kutoa sadaka. Mungu, kwa njia ya kipekee naomba ukaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wote ambao wanasikiliza hili somo. Roho Mtakatifu ambaye atatuwezesha kujirudia sisi wenyewe na kuacha tabia ya kuanza kuangalia madhambi za watu wengine, kuanza kufikiria vile watu wengine wako na dhambi kuliko sisi. Roho Mtakatifu atuwezeshe kutafakari kuhusu makosa zetu, kuhusu dhambi zetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu takatifu Yesu Kristo ikatufutee makosa zetu. Tunaomba roho ya unyenyekevu na kujitambua na kujirudia, hasa kwenye kipindi cha Kwaresma, tujirudie kibinafsi kama mtu na tuweze kuja kwa Kristo na kuomba toba na kuomba msamaha. Tutumie fursa ambazo Mungu ametupa za kujirekebisha, za mapadri wetu tuwatumie, watusaidie turudi katika njia zake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo ikanena mema. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Wagonjwa wapone, wanaotafuta kazi wapate, wanaotafuta amani wapate. Mungu tutetee na tutetee kabisa katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Endelee kutuombea ili tujirudie, tubadilike, tutambue sisi ni wenye dhambi, tunahitaji msamaha wake Kristo na tuweze kurudi kwake Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ninawatakieni Jumapili njema. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.